Sakata ambalo linaendelea kwa sasa kwenye mitandao ni kuhusiana na swala zima la mzee Magoma. Mzee Magoma leo ni siku kama ya tatu kama sikosei, kama sio ya nne, kwenye headline za mitandao ya kijamii kwenye ulimwengu wa michezo, Magoma ni yeye tu ametawala. Yaani Magoma anataka Yanga yake. Mtani yupo kwenye mtego mzito sana. Ili swala la Magoma, nyinyi kama wadau na mashabiki wa Simba, nyinyi kwenu mmelipokeaje? Kwanza lina funzo ndani yake?
Kwa kweli Yanga hawana cha kutufundisha. Yanga la kutufundisha hawana, bali wao ndio wana mengi ya kujifunza kutoka kwetu, kwa sababu kuna vingi tumewaelekeza, japo sio kwa kuambia, lakini kwa macho wameona na wamefanya.
Acha bwana.
Sababu ukiangalia tukitoka enzi hizo, umeshaona sisi ndo tuanza kuvaa jezi, wao wanatembea tumbo wazi, ndio maana wakaitwa gongo wazi.
Wakati ule lakini hamkuwa mnaitwa Simba Sports,
Lakini tulikuwa nani? Si ndio wao Simba sasa hivi?
Sunderland.
Lakini si ndio wao.
Wao wanajidai kwamba nyinyi wakati ule mlikuwa ni Sunderland, yani walikuwa wanasema nyinyi ni kabla Sunderland kulikuwa kuna jina sijui ni Queens kama sikosei. Kwa nyinyi mlipata ufadhili tu
Sasa sawa, sasa hiyo Sunderland iko wapi? Si ndio Simba leo?
ndio mnyama.
Kwa hiyo tunarudi wapi? Si pale pale?
Kwa mujibu wao, sio mimi.
Sasa wao si ndio watu wale wale, nakwambia propaganda tu, kupiga piga kelele.
Kwa wanapotosha ukweli.
Yaani wale wanajaribu kukupa ukweli, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli.
Sasa haikwepi.
Sisi tunaanza kuvaa viatu, tunacheza mpira na viatu, wao wanacheza peku.
Lakini walikuwa wanawafunga.
Tulikuwa tunafungana. Tulikuwa tunafungana.
Fungana.
Sio wanatufunga, tulikuwa tunafungana.
Na vipi washakufunga goli 6 nasikia miaka hiyo, lakini kipindi hicho.
Na moja kutufunga goli 6. Unajua jamaa wanafurahisha. Umeona juzi juzi hapa walitufunga 5-1. Wakaja wakatufunga goli 2. Sawa? Ilikuwa 5-1 na 2-1.
2-1.
Wakaenda wakaweka bango wakaandika 7-2. Ndio hiyo iliyotokea katika hizo goli 6 wanazoziongelea. Nilikuwa sipo kipindi hicho, lakini nilifuatilia kwa sababu ni klabu yangu, ni timu yangu, ndio ninayoipenda. Jamani, hebu wazee jamani, naombeni tafadhali bwana, hebu nasikia bwana huko tuliwahi kufungwa 6 na wajamaa. Je, kweli? Wasema hapana bwana, usiwasikilize hawa watu hawa.
Wengine wanasema 8, mechi ilipigwa Dodoma 8-0.
Wanasema hawa jamaa bwana, hawa wanapenda kujifurahisha. Hivi hawa wangekuwa wametufunga goli 6 bila, hivi kweli tungekuwa salama mpaka leo?
Mabango na hisa ingekuwa yanachapishwa kila mwaka.
Hawa jamaa waliungaunga ile mechi zile ya goli 6 zilikuwa ni mechi 2. Mechi ilichezwa nadhani sijui ilikuja kurudiwa, sijui vipi. Yaani sina kwambia hawa ni wazee wa mapicha picha.
Wakaunga ikapatikana 6. Kumbe ni toka enzi hizo.
Hawajaanza leo.
Yanga.
Hao hawajaanza leo.
Kuni kama wanawaonea kwenye upande wa propaganda.
Sio kwamba wanatuonea, wanajionea wenyewe. Kwa sababu unajua wakati unaishi, ishi kwa matumaini unayoweza.
Sasa.
Ishi kwa matumaini ambayo yako ndani ya mipaka yako. Lakini wewe kila siku unaishi tu katika matumaini ambayo yako nje ya mipaka yako. Si utabaki wewe unaota tu kila siku, utaishi lini?
Kweli.
Ndo Yanga.
Kwa tukirudi kwenye swala la Magoma, hili swala la Magoma kesi iko mahakamani, ingawa ameomba marejeo, kesi inarudiwa. Wewe mwanachama ni mdau mkubwa sana wa mpira wa miguu Tanzania. Peji yako ya Simba Halisi watazamaji mara kadhaa wamekuwa wakiipitia. Tuzungumze kimpira. Hili sakata, unaona Yanga akitoboa mbele ya mwanachama ambaye wao wanasema hawamtambui, lakini ameshinda kesi. Kwa mahakama inamtambua kama mwanachama, lakini klabu haimtambui kama mwanachama wao.
Kwanza mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba.
Manake ulisema mwanachama tu afu kumalizia.
Klabu ya Simba.
Mi mwanachama wa klabu ya Simba.
Tena una Simba halisi ndani yako.
Simba halali,
Simba halali.
almaarufu kama Simba halali.
Sawa sawa.
Swala la mzee Magoma hapa ninachoongea mimi ni kwamba mzee Magoma anaweza akawa na vitu vina msingi ndani yake
Sawa sawa.
katika vitu anavyoviongelea. Mzee Magoma anaweza akawa anaongea vitu ambavyo vipo na ana uhakika navyo, na kiuhalisia vile vitu vinapaswa kupitiwa. Mimi nadhani haikuwa kuna sababu ya kukaa kurushiana maneno na nini na nini. Wangemsikiliza kwanza anachokiongea ni kipi, na lipi lipo na lipi halipo, lipi lina manufaa kwa klabu, lipi halina manufaa kwa klabu. Nadhani wangefanya busara kuliko kukaa kurushiana rushiana maneno tu kwenye mtandao na nini na nini. Sidhani kama hiyo kitu ina tija.
Sawa.
Sidhani kama ina tija, lakini sasa siwezi kuliongelea sana hilo swala kwa sababu hilo swala liko nje ya mipaka yangu.
Sasa hapo ukizungumzia kama shabiki.
Mimi nitazungumzia kama mwanamichezo hapo. Nitazungumzia swala la mzee Magoma. Ni swala ambalo limekuja alafu limeanza kutengenezewa propaganda kibao tena kama kawaida yao. Maanake tayari washaanza kuongea ongea kwamba mzee Magoma kabla siku hajaongea alionekana sijui na shabiki wa Simba sijui nini.
Kwa namna gani?
Nimesikia kuna clip mwanawe sijui anaongea sijui nini. Yaani ndio maana nikakwambia hawa watu ni watu wa mapicha picha. Hawa ni watu wa mapicha picha. Yaani wanapenda sana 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 yaani kupoteza ukweli kwa kutumia propaganda. Umeshaona? Nadhani nakumbuka kama sikosei msimu uliopita Yanga alifungwa na Azam.
Yeah, alifunga.
Yanga baada ya kufungwa na Azam tu zikaja propaganda mara sijui mzee Mpili sijui nani sijui nini. Imradi yani mapicha picha yakaja tu imradi kupotosha yale matokeo. Kwa hiyo propaganda katika Yanga yani nadhani ni moja ya sehemu ya maisha yao.
Sawa sawa.
Lakini mzee Magoma vitu anavyoviongea vinawezekana vikawa vina ukweli, vinawezekana vikawa vipo, vinawezekana vikawa vina tija kama watamsikiliza, vinawezekana vikawa vina manufaa kwa klabu.
Sawa sawa.
Lakini yote kwa yote nadhani washafika mbali, washafika mpaka kwenye mahakama na kuomba kesi irudiwe. Nadhani nimesikia sijui kwamba na nini. Kwa maana hiyo hata zile kelele waliokuwa wanatupigia, maana yani da ili swala mzee Magoma isele mpaka limetumiza masikio kwa kweli. Yaani mtandaoni sasa hivi ukiingia tu mzee Magoma, ukiingia tu jamani, basi mtu acheni kidogo hata tuangalie pre-season.
Mpaka hamsikiki Simba saizi Magoma.
Hatupumui. Mzee Magoma hawezi kuifunika pre-season ya Simba, ila atawafunika wao, sio sisi. Sisi huko vyuma vinawaka.
Kwa mzee Magoma asikilizwe, ana hoja.
Yaani mzee Magoma wangemsikiliza.
Apewe timu.
Swala la kupewa timu sasa hilo ndo ngumu. Mzee Magoma hapo atafeli. Swala la mzee Magoma kupewa timu pale ile ngoma ngumu ile.
Ngoma nzito.
Mzee Magoma ongelee tu vitu vingine tu, lakini mambo ya kupewa timu hiyo ndoto hiyo mzee.
Lakini swala kupewa timu. Sasa unahisi hii yote inasababishwa na nini? Kwamba anataka madaraka, kama kila kitu kitakuwa sawa na bado hatakuwa mmoja kwenye bodi ya wazee ama hatakuwa kiongozi, huoni kama mambo yataendelea?
Mambo kuendelea au kuto kuendelea sasa haya juu yao. Sisi bwana wewe wacha mvua izidi kunyesha tuone panapovuja.
Kwa hiyo nyinyi mnafurahia.
Sisi kufurahia hatuwezi kufurahia. Sisi tunachoangalia hapa kikubwa ni kwamba Wasije wakamnini mzee wa watu bwana, wamwangalie tu kwa makini, yule ni mzee,
Wakampoteza.
umeona? Kwa hiyo wasende kwa spidi kubwa sana. Wasitumie spidi kubwa sana, wajue yule ni mzee wao. Kwa hiyo wakae naye chini,
Wamsikilize.
wakae naye chini wazungumze kama wataweza kuongea lugha moja. Sasa sijui hapo sasa.
Injinia aondoke bwana, Magoma apewe ofisi, apate funguo.
Swala la kusema mzee Magoma injinia aondoke, hapo ndo patakuwa patachimbika.
Ataondoka yeye hapo.
Oh. Mzee Magoma kenda kaingia sehemu zingine sizo.
Bwana Khalid, hizi timu unazijua wewe, unazielewa vizuri, unahisi itakuwa rahisi kumsikiliza Magoma?
Mimi hizi timu kwa kweli nazijua. Inawezekana ikawa sizijui sana kiundani, lakini nazijua jua.
Sawa sawa.
Nazijua jua, na siku zote unaambiwa ukiwa unapigana na adui yako lazima umjue vizuri. Kwa hiyo ndo maana naijua Yanga,
Sawa sawa sawa.
japo siijui vizuri, ila lakini naielewa kwa sababu napigana nayo, kwa sababu ndio tunayevutana kwenye ligi.
Ila unaielewa vizuri. Unashughuli zao chini.
Kwa hiyo lazima umjue mpinzani wako.
Sawa. Khalid, tumalize na hili bwana. Naona muda umetutupa mkono. Watu wanatakiwa tuchekate hii video watu waione. Ili mpira uendelee, tunahitaji support ya wanachama na mashabiki. Kwa upande wako kama Simba Sports, zungumza na mashabiki pamoja na wanachama, wale ria, watu ambao mnaisapoti timu yenu kila wakati katika misimu yote mitatu mmekuwa nayo ingawa mjabeba ubingwa. Sema nao.
Kitu kikubwa ni kwamba mpira una matokeo ya kikatili. Mpira una matokeo tofauti. Huwezi ukawa kila siku wewe unashinda, huwezi ukawa kila siku wewe ndo unaibeba mataji, huwezi ukawa kila siku wewe ni bora. Kwa hiyo kuna nyakati zingine tunapitia ni ngumu kama hizi tulizozipitia wanasimba, ambazo hatukuweza kufanya vizuri ndani ya misimu mitatu. Lakini mimi binafsi yangu hata siku moja sijawahi kuwa mbali na timu yangu au klabu yangu. Nilikuwa naye bega kwa bega katika shida na raha, na mpaka hivi sasa tuko na klabu yetu na timu yetu na tunaendelea kuipambania ili iweze kufanya vizuri. Wito wangu mkubwa kwa mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu wa Simba, tusihadaike na propaganda zinazotengenezwa, tusitekwe kiakili na vitu ambavyo havipo. Tuliongelewa mengi katika msimu uliopita, tulipakazwa matope na nini na nini, lakini ni vitu ambavyo havipo. Na ukitaka kujua kwamba kilichokuwa kinaongelewa ni vitu ambavyo havipo, hao hao walikuwa wanasema tumesajili wazee, hao hao walikuwa wanasema timu yetu mbovu, hao hao walikuwa wanasema wachezaji wetu wabovu. Wachezaji hao hao leo ndo walikuwa wanawalilia na ndio walikuwa wanawafukuzia, na baadhi yao wamefanikiwa kuwapata, lakini wamefanikiwa kuwapata baada ya sisi kuwaacha. Sio kwamba wamewachukua kwetu. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema, tuzipambanie timu zetu, tuzipambanie. Yani sisi mashabiki wa Simba na wanachama tuipambanie timu yetu na tuachane na propaganda inayoendelea, na tusijiingize kwenye mambo ambaye hayana tija kwa klabu au kwa timu kwa ujumla, kwa sababu tunaweza tukajiingiza katika makundi au katika migogoro au katika mambo ambaye hayana faida, matokeo yake tukawa sisi wenyewe ndiyo sababu ya kuidhoofisha timu yetu na kufanya vibaya. Sisi wenyewe tunaweza tukawa sababu ya kuwasababisha wachezaji wetu wakashindwa kufanya kile wanachohitaji kufanya au walichopanga kukifanya. Hasa hii tabia ya kukaa kuwasema wachezaji mitandaoni na nini na nini na hivi ni vitu ambavyo sio vizuri na havipendezi. Nadhani kikubwa Ni kuungana na klabu, kuungana na viongozi, kuungana na timu yetu kwa ujumla na kuisapoti katika kila hali, na endapo tutaona kuna kitu kinafanyika ambacho hakiko sawa, hakiko vizuri, ziko njia nzuri na njia rafiki na njia ambazo zinasababisha hata kukuonesha kwamba wewe sasa ni mwanachama mzuri, ni mwanachama wa halali na ni mwanachama ambaye una uchungu na klabu yako. Kuna sehemu ambazo unatakiwa uende ukazungumze, ukaeleze changamoto unayoiona, na nina imani viongozi wetu wataichukua, wataifanyia kazi, na kama ina mashiko na ina msingi, kwa nini wasiifanyie kazi? Kwa sababu wao wenyewe wanataka mambo mazuri. Kwa hiyo yote kwa yote nasema tuwe karibu na vilabu vyetu, tuwe karibu na timu yetu, tujitahidi kupunguza migogoro na magrupu yasiokuwa na maana na kwenda kusababishia timu zetu kuingia kwenye migogoro ambaye haina maana.
Khalid, nashukuru sana.
Asante sana bwana.